Mzozo wa nishati nchini Afrika Kusini unaathiri sana sekta ya chakula nchini humo, ambapo wafanyabiashara hushindwa kuweka maziwa kwenye jokofu, huku kuku wengi wanaotumia sana nishati ya umeme hufa na hata watu wa kawaida hushindwa kufanya shughuli nyingine zinazotegemea nishati hiyo. Rekodi za kupunguzwa kwa nguvu za umeme zimesababisha uhaba wa baadhi ya bidhaa na kutishia kupanda kwa bei ambayo inaweza kufanya baadhi ya vitu maarufu kuwa ghali sana kwa familia masikini.
We want to produce food.
Tunataka kuzalisha chakula kwa ajili ya taifa, tunataka kuwapa watu ajira, lakini haiwezekani kuendesha kilimo kwa kutumia dizeli. Huwezi kuendelea hivi, inagharimu kazi nyingi na sidhani kama ni endelevu. Hatuwezi kuendelea hivi, hata tunapokuwa na nguvu kiasi cha volti kwenye mstari, huwa kila mahali.
Kukatika kwa umeme kwa muda uliopangwa unaojulikana kama kukatika kwa umeme kumelemea uchumi wa kiviwanda zaidi barani Afrika kwa miaka mingi, na kampuni ya nishati inayomilikiwa na serikali ya Eskom imeshindwa kuendana na mahitaji na kudumisha miundombinu yake ya zamani ya nishati ya makaa ya mawe. Lakini hitilafu zilifikia viwango vipya katika kipindi cha miezi 12 iliyopita. Mfugaji wa kuku Helman Duprezi alisema takriban kuku wake 40,000 waliishiwa hewa wiki iliyopita kutokana na kukatika kwa umeme na kusababisha mfumo wa uingizaji hewa wa shamba hilo kuacha kufanya kazi.
The after load shedding, the power.
Baada ya kukatika umeme ulirudi, lakini volti za ndani ya nyumba hazikutosha. Kwa hiyo kompyuta ina mfumo wa ulinzi wa awamu uliojengwa ndani na jenereta hazijaingia kwa sababu Eskom ilikuwa inawaka. Umeme ulikuwa lakini volti kwenye nyumba hazikutosha, hivyo basi kompyuta inajizima na mfumo wa uingizaji hewa ndani ya nyumba ukaacha kufanya kazi. Kwa sababu hiyo kuku alikosa hewa hadi kufa.
Tahadhari inayotolewa hivi sasa nchini Afrika Kusini ni kuongezeka kwa bei za nafaka na bidhaa nyingine kutokana na wazalishaji kushindwa kuzalisha kwa wingi bidhaa kutokana na kukatika kwa umeme.
The prices of
Bei ya mahindi itapanda, hatuwezi kumwagilia. Wakulima wetu wa Northern Cape tayari wamepata uharibifu mkubwa. Wao waliua ndege wachanga milioni 10 wiki iliyopita, kuku ambao hawawezi kuingia shambani. Kwa hivyo nadhani kutakuwa na uhaba mkubwa wa chakula nchini Afrika Kusini kama Eskom kwa kiasi kikubwa haifanyi chochote.
Rais Ramaphosa alisema anafahamu wakulima ambao hawawezi kuweka mazao yao safi kutokana na kukatika kwa umeme, lakini hakutoa ahadi yoyote ya kumalizika kwa kupunguzwa kwa ratiba wakati wowote hivi karibuni. Asia Gamba, Mwanzo TV.